E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vipo hapa town na vimekuwa vikibang sana na vimekuwa vikitrend sana ni kutokana na ile nyimbo ya Harmonize Konde Boy, lakini pia tunaweza kusema CEO wa Konde Gang Music Worldwide, ambapo tunaona kabisa the way Attitude imeweza kufanya nyimbo ambayo ni ya kwake yeye, lakini pia ameweza kumshirikisha Awilo Longomba, lakini pia akaweza kumshirikisha pia H Baba. Tumeona imeendelea kufanya vizuri sana, lakini pia ukiachana na kufanya vizuri sana, wadau mbalimbali wameweza kuzungumzia nyimbo ile pale na kusema kwamba definitely Harmonize ameua sana katika nyimbo ile pale, na kama kupenetrate bwana, imeweza kupenetrate sana. Na kitu hicho hapo, kusema za ukweli, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa, kipo wazi kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kutuliza kichwa, lakini pia aliweza kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kumleta Awilo Longomba katika kipande hiki hapa cha Tanzania na kuweza kufanya naye kazi, kwa sababu unajua ili uwe msanii bora si kwa sababu tu wewe unajua kuimba ama una sauti nzuri, lakini lazima uwe na creativity. Creativity ndio kitu ambacho kitaweza kumtofautisha wewe, lakini pia kitaweza kumtofautisha na msanii mwingine. Na ndio maana Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiamini kabisa kwamba creativity ni moja kati ya kitu ambacho kingeweza kumfanya yeye aonekane bora sana. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho pia kimeweza kutufikia ni kutokana na yale maoni ya Ali Kiba, King Kiba, CEO wa King Music, ambapo tunajua kabisa siku zote Ali Kiba ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana maneno mengi sana, wala si mtu wa kukunja sana, lakini kitu kingekuwa kizuri basi angeweza kunyoka straight kwamba kitu hiki hapa ni kizuri, lakini pia kitu kingeweza kuwa kibaya angeweza kunyoka straight na kusema kwamba kitu hiki hapa ni kibaya. So Ali Kiba bwana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufunguka kutokana na ile video ya Harmonize, lakini pia na Awilo Longomba ambayo inajulikana kwa jina la Attitude, na kusema kwamba nyimbo ile pale bwana kuiwezea ameiwezea sana kutokana na vile ambavyo wameweza kupangilia katika uchezaji, lakini pia the way ambavyo nyimbo ile pale kiitikio chake kimekuwa ni kizuri sana, kama ukiweza kuifuatilia kwa ukaribu sana. So Ali Kiba ni kama vile hajaamua kutoa hiana wala hajaamua mambo yawe mengi sana, bali aliamua ongea kile kitu ambacho yeye amekuweza kukiona katika nyimbo ile pale. Na ni kweli kabisa ukiweza kutizama nyimbo ile pale jinsi ilivyokuwa, unaweza kuona kweli Ali Kiba kitu ambacho ameweza kukisema ni kitu ambacho kina mantiki, lakini pia kina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia the way ambavyo wameweza kuarrange zile program behind the scene mpaka kuweza kucheza, unaweza kuona kabisa ni kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja lazima azingatie kabisa kwamba kiko vyema sana, lakini pia kiko vizuri sana, kwa sababu the way ambavyo Harmonize ameweza kufanya, unaweza kuona ni kitu kikubwa sana, na unaweza kuona kweli video imeweza kwenda na imeweza kuvunja records mbalimbali, lakini hali ya kuwa japokuwa hajaweza kufikia records ya Diamond Platnumz, lakini at least ni moja kati ya watu ambao wameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana, lakini pia zile njia ama kidogo hizi yani ule moyo ama ile shauku ya kuona kabisa maybe one day kwamba anaweza akafikiwa ama anaweza akamfikia Diamond Platnumz imekuwa ikionekana kwa ukaribu sana. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya, unaweza kuona ni kitu kikubwa sana na ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifurahia sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akiamini the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya, basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimfanya mpaka Harmonize pia aweze kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wasingeweza kukubali kushindwa na angeendelea kufanya vitu vikubwa sana kama hivi ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vipo hapa town na vimekuwa vikibang sana na vimekuwa vikitrend sana ni kutokana na ile nyimbo ya Harmonize Konde Boy, lakini pia tunaweza kusema CEO wa Konde Gang Music Worldwide, ambapo tunaona kabisa the way Attitude imeweza kufanya nyimbo ambayo ni ya kwake yeye, lakini pia Ameweza kumshirikisha Awilo Longomba, lakini pia akaweza kumshirikisha pia H Baba. Tumeona imeendelea kufanya vizuri sana, lakini pia ukiachana na kufanya vizuri sana, wadau mbalimbali wameweza kuzungumzia nyimbo ile pale na kusema kwamba definitely Harmonize ameua sana katika nyimbo ile pale, na kama kupenetrate bwana, imeweza kupenetrate sana. Na kitu hicho hapo, kusema za ukweli, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa, kipo wazi kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kutuliza kichwa, lakini pia aliweza kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kumleta Awilo Longomba katika kipande hiki hapa cha Tanzania na kuweza kufanya naye kazi, kwa sababu tunajua, unajua, ili uwe msanii bora si kwa sababu tu wewe unajua kuimba ama una sauti nzuri, lakini lazima uwe na creativity. Creativity ndio kitu ambacho kitaweza kumtofautisha wewe, lakini pia kitaweza kumtofautisha na msanii mwingine. Na ndio maana Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiamini kabisa kwamba creativity ni moja kati ya kitu ambacho kingeweza kumfanya yeye aonekane bora sana. E bwana, nikuambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho pia kimeweza kutufikia ni kutokana na yale maoni ya Ali Kiba, King Kiba, CEO wa King Music, ambapo tunajua kabisa siku zote Ali Kiba ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana maneno mengi sana, wala si mtu wa kukunja sana, lakini kitu kingekuwa kizuri basi angeweza kunyoka straight kwamba kitu hiki hapa ni kizuri, lakini pia kitu kingeweza kuwa kibaya angeweza kunyoka straight na kusema kwamba kitu hiki hapa ni kibaya. So Alikiba bwana ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kufunguka kutokana na ile video ya Harmonize, lakini pia na Awilo Longomba ambayo inajulikana kwa jina la Attitude, na kusema kwamba nyimbo ile pale bwana kuiwezea ameiwezea sana kutokana na vile ambavyo wameweza kupangilia katika uchezaji, lakini pia the way ambavyo nyimbo ile pale kiitikio chake kimekuwa ni kizuri sana, kama ukiweza kuifuatilia kwa ukaribu sana. So Alikiba ni kama vile hajaamua kutoa hiana wala hajaamua mambo yawe mengi sana, bali aliamua ongea kile kitu ambacho yeye amekuweza kukiona katika nyimbo ile pale. Na ni kweli kabisa ukiweza kutizama nyimbo ile pale jinsi ilivyokuwa, unaweza kuona kweli Alikiba kitu ambacho ameweza kukisema ni kitu ambacho kina mantiki, lakini pia kina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia the way ambavyo wameweza kuarrange zile program behind the scene mpaka kuweza kucheza, unaweza kuona kabisa ni kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja lazima azingatie kabisa kwamba kiko vyema sana, lakini pia kiko vizuri sana, kwa sababu the way ambavyo Harmonize ameweza kufanya, unaweza kuona ni kitu kikubwa sana, na unaweza kuona kweli video imeweza kwenda na imeweza kuvunja records mbalimbali, lakini hali ya kuwa japokuwa hajaweza kufikia records ya Diamond Platnumz, lakini at least ni moja kati ya watu ambao wameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana, lakini pia zile njia ama kidogo hizi, yani ule moyo ama ile shauku ya kuona kabisa maybe one day kwamba anaweza akafikiwa ama anaweza akamfikia Diamond Platnumz imekuwa ikionekana kwa ukaribu sana. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya, unaweza kuona ni kitu kikubwa sana na ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifurahia sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akiamini the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya, basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimfanya mpaka Harmonize pia aweze kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wasingeweza kukubali kushindwa na angeendelea kufanya vitu vikubwa sana kama hivi ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya.